Nani anayefanya huo mdomo ucheze cheze? Haleluya. Ushawahi kujiuliza? Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ambaye anayekupa ruksa wewe ya kuongea, aliyekupa kibali cha kuzungumza, ndiye ambaye aliyekuumba na ndiye rafiki wa kweli.
Amina.
Kwa sababu wanadamu sio marafiki. Hakuna rafiki mwanadamu.
Amina.
Huyo mwanadamu yeye hata kama ukimthamini vipi, bado tu atakutukana.
Amina.
Mwanadamu hata ukimjali vipi, bado tu atakudharau. Sababu ni nini? Sababu rafiki wa kweli ni nani? Mwanadamu utamshirikisha haja yako na haja ya moyo wako, lakini cha ajabu, kila siku unapomwambia shida atabaki tu kukudharau.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema mimi ni wa Mungu.
Mimi ni wa Mungu.
Mimi ni wa Mungu.
Mimi ni wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nani wa kukufungulia wewe milango ya baraka? Nani wa kukufanya wewe uinuliwe? Nani wa kukufanya wewe na wewe upendeze siku moja? Nani wa kukufanya wewe siku moja uje na wewe ufariji wenzako? Tambua kipimo utakachompimia mwenzako ndicho utakachofanyaje? Utakachopimiwa. Je, katika maisha haya ya duniani wewe unawapimiaje wanadamu wenzako? Vipimo gani unavitumia kuwapimia wanadamu wenzako? Hello.
Amen.
Usifocus na mwanadamu ambaye leo hii unaongea naye kesho anakufa. Focus na Mungu ambaye hajawahi kufa hata siku moja, ambaye mtoto wake alikufa akafufuka. Ndiyo Mungu ambaye unatakiwa ufocus naye. Hakuna kuwa busy na mwanadamu ambaye anakufa kesho. Kuwa busy na Mungu wako ambaye hafi. Ukiwa na rafiki ambaye anayekufa na wewe utakufa tu. Ila ukiwa na rafiki ambaye hatakufa na wewe sahau kufa. Ana akuangalia mume wake anaongea nini, akuangalia mke mwenzake Penina anaongea nini, bali yeye aling'ang'ana na Bwana. Endelea hapo kwenye Biblia. Labo shekete lababosa.
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo.
Yes.
Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake.
Ndiyo.
Akamwomba Bwana akalia sana.
Akamwomba Bwana akalia sana.
Akaweka na nadhiri akasema,
Akaweka na nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi.
Ee Bwana wa majeshi,
Tulia hapo hapo. Ana akuangalia wanadamu, akuangalia viumbe vyovyote duniani, alimng'ang'ana Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ni upi? Ni yule ambaye yeye ni mfalme wa wafalme, ni kamanda wa makamanda, ni jemedari wa majemedari. Wewe unamwangalia nani? Unapopitia shida unamwangalia nani? Unaposumbuliwa madeni yako unamlilia nani? Mwanadamu utamlilia, utamsumbua, lakini atakukatia simu. Mwanadamu utamwendea nyumbani kwake, lakini atawaambia watu, mwambie hayupo, hata kama yupo. Lakini Mungu yeye anapatikana masaa 24. Ukimwambia baba, anasema mwanangu niko hapa, wataka nini? Ndiye huyo tunayeongea naye jioni ya leo. Natamani maisha ya watu wote walioko mahali hapa yabadilike. Natamani maisha ya watu wote walioko mahali hapa yabadilike. Natamani maisha yenu yabadilike. Niongezee kwenye ile sifa ile pale, sitaki ile sauti. Kwa nini watu wengi wamekuwa wakifocus na mambo ya kibinadamu? Wamekuwa wakiangalia mambo ya kibinadamu. Natamani Mungu abadilishe mfumo wa maisha yako. Natamani siku moja ifike mahali uone kwamba mwanadamu hana njia ya kukupeleka wewe.
Amen.
Natamani ufike mahali akili yako ione kwamba mwanadamu hawezi kukuponya ugonjwa wako.
Amen.
Fika mahali mwambie Mungu, ukiniacha wewe ndo basi, niache. Akili hiyo ndio akili ambayo watu wanafanikiwa. Nakumbuka siku moja nikiwa katika mji fulani, sielewi kesho nalipa kodi ya chumba natoa wapi. Mama mwenye nyumba ameambiwa, amesema anakuja kesho asubuhi. Majira saa 2 jioni, sielewi mama mwenye nyumba anakuja nampa nini. Lakini nilichotambua ya kwamba ninaye baba ambaye ana uwezo zaidi ya mababa. Ninaye Mungu ambaye mwenye uwezo zaidi ya miungu. Nilikimbia katika mlima ambao kama Ana alipoenda kuomba, niling'ang'ana na madhabahu. Mwambie jirani, ng'ang'ana na madhabahu.
Ng'ang'ana na madhabahu.
Mgeukie, mtikise, mwambie ng'ang'ana na madhabahu.
Ng'ang'ana na madhabahu.
Mwambie Mungu anajibu kwenye madhabahu.
Mungu anajibu kwenye madhabahu.
Mwambie Mungu anajibu kwenye madhabahu.
Mungu anajibu kwenye madhabahu.
Hawezi kukuacha hata siku moja, ukabaki hivyo hivyo.
Hawezi kukuacha hata siku moja, Ukabaki hivyo hivyo.
Natamani kila mmoja maisha yake yabadilike.
Amen.
Endelea.
Ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako,
Ikiwa wewe hutaliangalia dhaifu la mjakazi wako
na kunikumbuka,
na kunikumbuka,
wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
wala usinisahau mimi hata kunipa mjakazi wako mtoto mume.
Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake.
Badilisheni mic chap chap. Betri. Tulia hapo hapo. Wakati huo Ana alikuwa akiomba maombi magumu. Alimwambia Mungu, ikiwa hautanipa mjakazi wako mtoto wa kiume. Hayo inaitwa ni maombi magumu. Haleluya.
Amen.
Nyosha mkono wako wa kulia namna hii, alafu urudishe kwenye moyo wako. Funika macho yako kwa dakika moja. Mwambie Mungu, ikiwa mimi ni mtumishi wako, naomba unipatie kitu fulani, kwa sababu wewe ndo baba yangu. Mwambie wewe ndo baba yangu. Mwambie wewe ndo baba yangu. Mwanadamu huyo mbea, mwanadamu huyo mnafiki, unamuomba hela wewe na kutangaza kwa majirani fulani kaniomba hela. Sio wa kumtegemea mwanadamu. Tumaini lako liweke kwa nani? Kwa Bwana. Kuna muda hata mume wako wala mke wako simwamini. Mwamini Mungu peke yake. Kuna muda hata kama ni dada yako kaka yako usimwamini. Wa kuaminiwa ni Mungu peke yake, ambaye huyo atang'ang'ana na wewe mpaka siku unaingia kaburini. Yeye hata kuacha mpaka saa unaingia kaburini, atabaki na wewe. Lakini wewe mwanadamu, tena yule wa karibu ndo atakayekuwa wa kwanza kukuwekea udongo wakati wewe upo ndani ya jeneza. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana na libarikiwe. Maana yake wewe ulikuja kwa hasara, ondoka tu kwa hasara. Hakuna ulichokifanya duniani. Hata kama ulimwachia nyumba, hata kama ulimwachia gari, hata kama ulimwachia duka, hata kama ulimwachia kiwanja, hata kama watoto wako uliwaachia nini, hao watoto wako ndio watakao wa kwanza kukuwekea udongo. Mama kwa heri. Kwa nini wasiseme mama karibu tena? Labo sheke laba seketilaha. Lakashiketa labo shaka lababo. Mungu atuhurumie. Natamani niongee na mmoja ambaye kila akijiangalia aoni njia mbele yake. Anaona ukuta. Akitamani kuomba tu, Akitamani kusifu anaona ukuta, akitamani kuabudu anaona ukuta. Ndio huyo ninayeongea naye, ambaye kila anachotamani kufanya ukuta. Anatamani afanye biashara ukuta, anatamani watoto wake wastawi ukuta, kila mahali yeye ni ukuta. Kwenye afya kuna ukuta. Huyo ndiye ninayeongea naye saa hii, yule ambaye anajua matajiri anaongea nini. Ukiona mtu analazimishwa ibada, huyo hana shida. Ukiona mtu analazimishwa kuomba, huyo hana shida. Ukiona mtu anafosiwa kuja kanisani, hana shida. Ukiona mtu anakuambia twende kanisani, anakuambia nina mahali naenda kutembelea leo, hana shida huyo. Ila tunayemjua Mungu na tunayejua shida za dunia hii, hatutaacha kumwabudu Mungu. Hata kama wakutukane, wakuone kwamba wewe ni mlokole gani, wakudharau waone kwamba wewe umepotea, wakuone kwamba wewe umechanganyikiwa, lakini hata acha tuchanganyikiwe, kwa sababu yupo ambaye anatufanya tuchanganyikiwe, ambaye asubuhi nitamuita Baba, jioni nitamuita Baba, mchana nitamuita Baba, ambaye hapana kunigubuzi. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamuongelea jioni ya leo. Natamani ujue thamani yako wewe ipo kwa Mungu. Natamani thamani yako wewe ujue kabisa kwamba maisha yangu mimi ni Mungu peke yake. Yeye anayefanya moyo wako udunde mpaka leo. Tambua umepima malaria mara ngapi wewe? Umeumwa mara ngapi? Wangapi umesikia wameumwa tu usiku, asubuhi wamekufa? Wewe ni nani mpaka leo upo hai? Wangapi wamepata ajali wamekufa? Wewe ni nani upo hai? Wewe ni nani umeachwa hai? Na bado unaambiwa kuja kanisani, bado unakuwa ni mgumu. Sema moyo wangu usilielie. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Natamani sana leo hii akili yako imachue, ijue kabisa kwamba tumaini langu mimi ni Mungu pekee. Natamani akili yako ijue ya kwamba aliyebaki baba yako wa mbinguni peke yake.
Amina.
Unaweza ukang'ang'ana na ulisi wa mama au ulisi wa baba, lakini huo ulisi una mwisho.
Amina.
Shamba unalolipigania leo ndio shamba ambalo atasema tukamzikie kwenye lile shamba.
Amina.
Maana ni shamba ambalo lipo nje ya mji, acha tukamzike kwenye lile shamba. Maana hawakutaki hapa mjini. Ungekuwa una thamani wewe, makaburi wangeweka Morogoro mjini. Lakini kwa nini wameweka kwenye mapori kule? Kwa sababu hauna thamani tena. Ukae hapa mjini ujaze kiwingu, hakuna kuzikiwa kwenye eneo lako. Nenda kazikiwe huko kwenye mashamba ya serikali. Hata kama wakapigania ndugu ukazikwa kwenye makaburi ya kanisa, lakini kama haukutengeneza duniani, sahau ukiona mbingu.
Amina.
Acha tuambiane ukweli, usijidanganye ukafa ukaombewa eti kwa sala ya rehema. Umeshakufa ukasamehewa. Hakuna. Tusijidanganye. Wewe utakayemwombea marehemu aliyekufa na wewe wote mtaingia jehanamu.
Amina.
Kwa sababu jehanamu ni kwa ajili ya watu wapumbavu wasioelewa. Ni ya watu wenye ubishi wa kijinga. Jehanamu imewekwa kwa ajili ya watu ambao